Baada ya kutembelea TEMESA, hata mimi nilikuta changamoto hii ya gharama kubwa, wadau kutulalamikia, lakini pia lalamiko la vipuri feki. Kwanza nilipotembelea baadhi ya karakana za TEMESA nikakuta mfumo wa kupokea vipuri na kuvitoa store ni wa zamani, na wakati sasa hivi kuna teknolojia ya barcode, kipuri kikiingia kuna clock in kinajulikana kimeingia tarehe ngapi, saa ngapi na kimepokelewa na nani, lakini hivyo hivyo wakati wa kutoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeunda kamati ya kuchambua changamoto ambazo ziko chini ya TEMESA, likiwemo swala la wakati mwingine unaweza ukakuta TEMESA ina kipuri original kabisa, lakini kwa sababu ya mifumo ambayo haitumii teknolojia, anaweza akawepo fundi ambaye si mwaminifu na gereji iko mtaa wa pili, akachukua kipuri cha TEMESA ambacho ni original akaenda akakibadilisha na kile cha fake kikafungwa kwenye gari. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaenda kubadilisha hali hii. Sambamba na hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuta TEMESA na Toyota wanapishana kama Tom and Jerry. Nikawaita Toyota na kuwauliza kwa nini magari mengi ya serikali tunayachukua kupitia mikononi mwenu, kwa nini hamshirikiani na TEMESA? Toyota wakasema tumekuwa tukiwatafuta miaka yote, hawataki kukaa na sisi mezani. Nimewalazimisha wakae mezani na katibu mkuu nimemwelekeza kusimamia timu hii. Kwa hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi tunakaa na Toyota kubainisha namna ambavyo tunaweza tukawa na PPP ya kuendesha karakana zote za TEMESA ndani ya nchi yetu mikoa yote, na kwa kutumia teknolojia ya kisasa kama tunayoiona tunapopeleka magari ya serikali pale Toyota.